Mtoro TV.
Sasa yule Livingstone, nakuulizeni swali, kilichompeleka kwetu Kigoma ni nini? Sema kweli, mzungu alifuata nini Kigoma? Wanasema eti kafata utumwa. Alafu mnajua Livingstone alipita njia gani? Hawasemi katika historia. Huu ndio ukweli, tuambizane. Wao si wanauchokonoa Uislamu, ngoja tuwachokonoe na wao. Maanake mtu akikuchokonoa na wewe unamchokonoa. Livingstone alipita reli ya kati hapa, hii reli ya kati mpaka Tabora. Alipofika Tabora alisimama pale, sababu alikuwa na ramani, akawakuta kuna Waarabu pale kutoka Oman wameanzisha la ilaha illa Allah kwa Wasukuma na Wanyamwezi. Akatoka hapo akaenda Kigoma mpaka pale kwenye reli ya mwisho Kigoma mjini, karibu na ziwa Tanganyika, kushotoni kuna sehemu inaitwa Shede. Manake reli ile imejengwa mwaka 1911 ndio inamalizwa pale Kigoma. Walipotoka pale wakachukua kwenda Ujiji. Ujiji kuna sehemu inaitwa Uarabuni mpaka kesho, Uarabuni. Na Waarabu walioishi pale ni wa Oman, Said Sud, Khalfan Sud, Nasr Sud rahimahumullah, pamoja na vizazi vyao. Sasa hapa walipoondoka wale Waarabu, waliondoka wakaenda demokrasia ya Kongo, wakakatiza ule mtaa, wakaenda mpaka pwani, wakavuka wakaenda Kinshasa, Lubumbashi. Na Livingstone alipita pale pale, na ndio ule mtaa unaitwa Livingstone mpaka kesho. Wazungu wanakwenda kwa wingi sana, lakini barabara yenyewe wameweka mawe badala ya kuweka lami. Sijui ilikuwa kwaje wa jamaa, wameweka mawe tu kama ukuta. Swali linakuja, alifuata nini? Alifuata nini? Na aliporudi Livingstone alipita barabara hii, alirudi na nyara. Historia zinaandika hizo, alirudi na nyara za serikali. Je, ni mhujumu sio mhujumu? Nani atathubutu kumwambia mzungu mhujumu? Lakini je, angekuwa Mwarabu? Kosa la Mwarabu ni nini? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hilo ndio kosa lake. Hii nasema ukweli, mimi sio Mwarabu wala sina damu ya Kiarabu, lakini huu ndio kosa lake, ni hilo. Iangalieni Kilwa, mnaiona Kilwa inatajwa katika sehemu za utalii, mnaona inatajwa. Naam, why? Waarabu wanasema lesh, because ukitangaza Kilwa unatangaza Uislamu. Kilwa ilikuwa na misikiti zaidi ya 300. Kilwa misikiti zaidi ya 300 till now bado ipo misikiti. Na kuna moja katika misikiti hawa watu wa hip hop na Bongo Flava walikwenda kufanya show kule. Mungu awalani, kwenda kuchezea sehemu ya historia ya Kiislamu. Wenyewe wanajijua, ujumbe utawafikia. Na most of them walikuwa ni watoto wa Kiislamu. Wamefanya show kule pahala ambapo alitajwa Allah, alitajwa Rasulullah, pamoja na kupenda utalii. Okay, unaleta chumo, lakini hii ni sehemu ya Allah. Kisa tu Vasco da Gama alivunja misikiti 200 katika misikiti 500, misikiti 200, hili halijatajwa. Why? Si wameanza wenyewe? Huyu Vasco da Gama alikwenda mpaka Mombasa, mpaka sehemu moja Malindi, kuna mnara unaitwa mnara wa Vasco da Gama.
Mwaka 97 98 kama mwalimu Kisauni Islamic Institute nafundisha pale katika study tours na wanafunzi wetu tulikwenda, na kuna mwalimu mmoja alikuwa anakaa kule kutoka Ethiopia, lakini alikuwa ni mwalimu pale chuoni. Tukaenda kumtembelea pale. Ule mnara wanasema pale ndio Vasco da Gama alipoanza kufanya biashara ya viungo. Biashara ya viungo. Na kuulizeni swali, hivi mzungu anajua kula, anajua kupika? Mzungu anajua kupika? Watu wa Kigoma wanasema mzungu hapiki. Kigoma tunasema anazabika tu, yaani anaweka kwenye maji, akiweka kwenye maji anakula tu. Wapishi wenye vyakula vizuri mpaka vinanukia mtaani kama perfume duniani, jamii tatu tu basi, Mwarabu, Msomali, Muhindi. Hao ndio wapishi. Kweli si kweli? Hivi vyakula mpaka unapita sasa, bana, umesikia mapochopocho huko? Sio mzungu, mzungu hajui kupika. Mwaka 165 Uislamu unaingia Sicilia. Mwaka 111 Uislamu unaingia Ufaransa. Mwaka 90 Hijiria Uislamu unaingia Spain. Baada ya kuiharibu Spain na kuivunja Spain, ndio wakaja huko. Wameharibu kila kitu. Chukueni historia. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema qul, waambie Muhammad, fa'tu bi'ashri suwarin mithlihi. Kama wanadai Muhammad ameitunga hii Qur'an, waambie walete mfano wa sura 10 muftarayatin, zilizozuliwa. Muftarayatin, sura ambazo wanadai zimezuliwa kwamba ni za uongo. Wad'u man istata'tum, na muwaite wale ambao mnaowajua kwamba wao wana ujuzi. In kuntum sadiqin, kama nyinyi mnasema ukweli. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema fa in lam yastajibu lakum, kama hawatoitikieni kwa hayo, yani hawatoweza, ay fil muarada walam tatahayya lahum, kama hawatoweza kuleta mfano hizo Qur'ani wanadai kwamba umeitunga, hawatoweza kuleta mfano, fa'lamu, jueni annama unzila biilmi llah, jueni kwamba hii Qur'ani imeteremshwa kwa ilmu ya Allah kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa an la ilaha illa hu, hakuna Mungu mwingine wa kweli ni Allah. Illa hu, illa huwa. Wa an la ilaha almabudu bihaqi, hakuna Mungu mwenye haki ya kuabudiwa, kuombwa, kusujudiwa, kutiiwa sheria zake, illa hu, isipokuwa yeye Allah. Allah, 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 Allah peke yake.
Hii ni Mtoro TV.